Bwana uandike. Oweo, oweo, owe. Oweo, oweo, owe. Kwa sababu hapo. Hiyo sifuti. Ah, eh, aha. Oh, well, oh, well, oh, oh, ah. No, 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 moyoni usije kuniacha nitumie moyoni, mwenzako nitumia, mwenzako nakupenda yeke ndani moyoni, usije niacha nitumie moyoni, anye nakupenda wendo wangu wobani, ukiniacha nitumia mia. Ah, oh, eh, oh, oh, eh, oh, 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 ah. Oh, eh, oh, oh, eh, oh, ah, oh, ah. Oh, eh, oh, oh, eh, oh, oh, oh. Mbona msitopishe vipi?
Tutaendelea bro.
Vipi, umechoka?
Ah, sijachoka. Nataka tuongee kidogo kaka.
Niambie.
Wanisikilize.
Nakusikiliza.
Hivi kaka, ile hela ambayo mama alikupaga ukarekodi nyimbo yako, umeipeleka wapi? Maana nyimbo sisikii ikiimbwa au bado haijatoka? Utakuwa umekula nini?
Ndugu yangu, hivi unafikiri kweli mimi naweza nikatumia pesa kwenye mambo haya? Wewe si unajua jinsi gani ninavyopenda muziki. Ile hela yote nimempa producer. Na ninavyokuambia kila nikimpigia simu ananiambia nyimbo hajafanya mixing, sijui hajamaliza. Lakini kwamba mimi naendelea kuvuta subira kwa sababu maproducer muda mwingine ukiwa unawaforce force sana, nyimbo yenyewe wanavyoitoa wanajua wao. Na ndio maana nimeacha.
Kwanza tutafanyaje?
Yaani kwa mimi ninavyoona hapa sasa hivi, tuendelee tu kumwacha. Ni imani nyimbo ikishakuwa tayari utaisikia ndugu yangu.
Ah, basi sawa, maana una muda mrefu kaka hujatoa ngoma mpya.
Nyimbo mpya si ndio tunaiandaa sasa?
Eh, ndio hivyo, una muda mwingi hujaitoa.
Basi usijali ndugu yangu, kila kitu kitakuwa sawa, kwamba nizidi kumiza akili hapa tuwe kitu hiki. Sasa kumbe una akili.
Basi sawa, mimi hapa nasikia usingizi kweli. Bro, ngoja nikalale. Ila hiyo mistari mingine naomba umalizie tu. Mimi nimechoka kweli.
Wewe naye kwa usingizi. Basi sawa, mimi nitamalizia malizia hapa.
Haya, umalize hapo uende ukalale na wewe.
Ah, usijali ndugu yangu.
Haya, usiku mwema.
Haya. Oweo, oweo, owe. Oweo, oweo, owe. Owe. Ajapo tena na mapenzi sindani, mapenzi kanifanya kanipanda kichwani, mwenzako nilitamani nikuweke moyoni, umeniacha mwenzako.
Force on the beat fire.
Mdogo wangu, mimi nimekuita hapa, kuna mambo kidogo nataka nikupange.
Ndio brother.
Unafahamu fika mimi natakia mema sana muziki wako. Natamani muziki wako ufike mbali. Usiwe tu msanii wa kuimba imba tu. Usiwe tu msanii wa vilinge, wa kuisha tu kufanya saifa. Unajua mdogo wangu ni rapa mkali sana. Ndio maana nimekuita hapa ili nikueleze kwamba kuna shauri kuna kurekodi.
Yaani brother, unachoongea unamaanisha?
Wewe unanifahamu. Utani mimi sina kwenye mambo ya msingi.
Brother, mimi nashukuru sana kwa sababu katika mziki wangu wewe ndo mtu ambaye unanipambania na kunipa moyo ili mradi nizidi kustruggle katika huu mziki. Sikufichi brother. Mimi nashukuru sana kwa hili jambo ambalo umeniambia.
Kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye unanipa moyo mimi.
Usijali. Ndio maana nimekuta kukwambia mimi lengo langu uje kuwa msanii mkubwa sana. Upate shows, upate interview Kigoma yote, ikiwezekana nchi nzima, kwa sababu hakuna asiyejua kama wewe ni rapa mkali. Kwa hiyo tunafanyaje? Wewe ni mwandishi, kaa andika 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 sana. Alafu kisha maliza hiyo kazi niachie mimi.
Basi blaza, mimi niseme nashukuru kwa sababu ni jambo zuri sana kwangu mimi. Mimi mwenyewe natamani sana blaza niachane na ule mziki wa kwenye vilinge sasa, nikae chini nifanye kitu.
Ndiyo.
Kwa sababu najua kuna watu wengi ambao wananifuatilia, lakini bado sijafikia ile stage au kile kiwango ambacho nahitaji mimi mwenyewe nifike. Na nilikuwa natamani sana blaza, siku moja nikae chini na wewe nikushauri habari za kwenda kurekodi. Lakini nikiangalia jinsi ya maisha yetu hapa tunavyoishi, matatizo mengi, shida nyingi. Kwa hiyo nikanafikiria naanzaje blaza kukufikishia hili jambo. Ila kwa vile wewe umeliona basi nashukuru sana.
Yeah, kwa sababu sasa hivi muziki umebadilika. Utaisha kupewa sifa afu huna hela kama unavyoona mwenyewe umesema hapo. Kodi inatuangukia sisi. Kwa hiyo lazima tufanye muziki ambao utatupa jina, utatupa hela na utatupa mafanikio.
Ndio blaza.
Kwa hiyo kikubwa ndio hicho, wewe kwa tayari, kama sio leo basi kesho tutaingia studio. Mbali na hayo hata show
Mimi nakuahidi sitokuangusha.
nakutegemea msijali.
Ah, sawa, ngoja kwanza niende nikawasalimie wajomba.
Na hapo.
Maana naona huku ndani wanacheza rede.
Hello. Poa bro, niambie ndugu yangu. Bro, nitamani kuja sema hapa nipo nilikuwa sina hela ndugu yangu. Najua bro, lakini nimekwama mdogo wako na ndio maana sikuweza kufika, lakini ningefika nilikuwa na hiyo hela. Naam. Mimi bro, siku yote tu nitakuwa na hela. Lazima nifike hapo. Okay bro, Jumatatu itakuwa sawa. Eh. Na sawa bro.
Vipi?
Huyu ndio yule presenter ambaye atakiwa niende kwenye kipindi, lakini nilikuwa sina pesa mpenzi wangu.
Mume wangu, hata usijali, mimi naamini hiyo pesa itapatikana na utaenda tu, sawa?
Sawa.
Alafu toka tufike hapa hujaniimbia nyimbo hata kidogo. Aya, nataka uniimbie.
Wewe tena kwa kupenda kuimbiwa? Napenda vitu vizuri.
Ndiyo.
Okay. Nimeamini raha ya upendo ikipotea huwa karaha. Sikutarati kama leo hii nitabaki na jeraha. You're my number one fan, tatizo ni wewe ulonifanya anitose. Wakati nampenda nafsi imejaa upendo wake. Sikujua dhamira ilokufanya we uwe karibu na mimi. Nafsi namsuta kwa kumkwaza, hana raha tena moyo.
Hiyo hapo hata sipendi.
Nakujuaga wewe, lakini mbona kwa hivi?
Ndiyo, hiyo sijaipenda sasa.
Ah, okay, basi nyingine, si ndio?
Mhm.
Asubuhi tukukicha, mimi nazianza pilika, mchana kutwa kutafuta, nikutunze langu ua, Na uzuri ulonao na kuacha nyumbani peke yako, roho inaniuma mwenzi, natamani nishinde pembeni yako, minafata homa jiani na watu ukisimama, na roho inaniuma Samboila kuse somoka ni fiu ya kutali kutali, jichunge mama katusitopenda nikukose mpenzi we. Samboila kuse somoka ni fiu ya kutali kutali, jichunge mama katusitopenda nikukose mpenzi we.
Ehe, hiyo hapo nzuri, nimeipenda.
Tarehe 25 mwezi wa 6 75 Mozambiki tulipata uhuru kamili. Alifungasha vyombo tuke ku Mozambiki, madaraka yandipatikana umwedi wa 12. Mwali alikalombwa, mwali alikalombwa bandita watenda vajalakania mwampila atundu venge. Alo bro, alo.
Mambo.
Safi, shikamoo.
Marahaba, hujambo lakini?
Jambo za huko?
Sasa mbona kakako hapatikani kwenye simu?
Eh, Kaka ametoka, nahisi itakuwa simu yake haina chaji.
Sasa akija umwambie atafute simu ya WhatsApp. Nataka nimtumie biti mbili.
Aya, hamna shida.
Sawa lakini.
Aya, sisahau nitamwambia bro.
Haya, poa.
Aya.
Hapo hapo.
Aya. Atundu venge lukoka kana malila lusija kenga momo kenga momo vali venu vamaduvanu kulambwa vanalota sinu kalinga kuvata ngoza.
Force on the beat fire.
Muone anavyokuja na kisura chake kama kamwagiwa maji. Maina, upumbavu gani ulikuwa unafanya pale? Sinaongea na wewe. Sasa hivi humu ndani umekuwa mama eh? Au humu ndani umekuwa kama baba mwenye nyumba? Unaondoka asubuhi, saa hizi ndo unarudi. Eh? Hivi mi mama yako wewe? Eh? Alafu nimeshakwambia nini kuhusiana na yule kijana? Hmm?
Akusamehe nani? Eh? Akusamehe nani? Nimekwambia mara ngapi kuhusiana na yule kijana? Nimekwambia sitaki kumuona. Hilo ni la kwanza. Vitu vyenyewe anavyovifuatilia havina hata maana. Sogea hapa. Sogea hapa. Mbona anavyojibinya kama vile kawashana midudu? Hivi Maina, mimi mama yako wewe. Kwa nini unafuatilia vitu visivyokuwa na faida wewe? Kwanza pita kule kule, pita kule ndani. Pita ndani kule. Babu. Afu hataki kunielewa. Huyu subiri.
Mama.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba za kutoka.
Salama kabisa mama. Mbona mpaka sasa hivi bado mpo nje?
Tumekaa kwa ajili yako, tunakusubiri wewe.
Nimeshafika mwanangu.
Haya, chakula hicho. Kabla ya kula na maongezi na wewe mwanangu.
Naam.
Hivi Rashid, mziki mpaka lini? Maana sioni mafanikio yoyote ya mziki.
Mama, hili ni swala la muda tu. Kama muda ukifikia, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli juhudi naiona, unajitahidi sana kwenye mziki, lakini sioni mafanikio. Au mwanangu umerogwa?
Mama, hapa kwenye swala la kulogwa sidhani kama itakuwa ni kweli. Ninachoamini mimi, muda tu hujafikia. Kama muda ukifikia mamangu, kila kitu kitakuwa sawa. Kikubwa niombee tu mwanao, mambo yaweze kukaa sawa.
Mwanangu, mbona kazi ni nyingi hapa mjini? Zipo nyingi za kukuingizia kipato, lakini wewe hutaki kufanya. Kwa nini mwanangu? Haya, kama utanisikiliza sawa, usiponisikiliza shauri zako. Lecho, Lecho mwanangu, Lecho, amka mwanangu, tuondoke kulala.
Abe mama.
Sawa.
Force on the beat fire.
Mimi mwenzako ni mkiwa, tena mkiwa mapenzi, mpaka sasa ninalia, hasa nikikumbuka enzi, nashindwa vumilia nikikumbuka lako penzi, nakaa najiambia vitabu vya tenzi. Niambie bro.
Unaona sasa je, nilichokwambia? Hapa safi. Yaani hapa Mungu fundi. Kwa sababu kuja kuangalia swala tumelifanya kidogo tu, lakini majibu yake yamekuja haraka sana.
Yeah.
Umeelewa? Yaani ngoja. Subiri ya kwanza sasa. Mbona kana kiherehere? Shika. Sasa nisikize nikwambie. Msanii ni muonekano. Nenda kanunue nguo, nunua viatu, uvae upendeze.
Sasa.
Yaani msanii ndio na muonekano wewe unakuwa smart. Usiwe unavaa rafu rafu. Alafu jitahidi unaoga kwa wakati. Wewe kuoga ndugu yangu matatizo, kwa pale natoa harufu ile. Umeelewa vizuri? Alafu cha pili, kesho nitakupa 10,000. Uende gym. Unyanyue kidogo chuma mwili ujipange pange. Sio unakuwa na kamwili kama katengasi, unakuwa kama degama rafiki yangu, msanii hivyo.
Si unafanana bro.
Ah, tufanani bwana, mimi sio msanii.
Nakwambiaje sasa? Mwaka huu, yani huu mwaka watakaa. Yaani hakuna cha D wala sijui nani. Yaani mwaka huu watakaa chini, kila mtu atakuwa anamzungumzia Jenzo, Jenzo, Jenzo.
Asa mambo ya radia nini? Mambo ya radia achana naye, kwa nafasi gani hapa? Yule hana chake tena. Na tulichofanyia ni kidogo. Tunakwenda kuongeza. Yule ataimba show kule kwa mama yake ndani.
Yaani nakwambiaje?
Umeona?
Kale katoto katakaa. Na vile kanavyoimba kama tarabu.
Ah. Yaani kwanza sitaki kusikia habari zake. Achana na yule ni msanii wewe, kuna msanii wa vile. Msanii anakuwa na rangi ya kike.
Ana madimpozi.
Msanii mweupe. Kisha msanii wapi mweupe Afrika yetu hii? Yule demu yule sio msanii. Yule taka kaimbe taarabu.
Bro, unanichekesha sana. Basi poa bro, mimi nimekuelewa. Ngoja nikatengeneze mazingira ya kukaa sopo. Unajua tena watoto wazuri na ehe bro.
Wewe ung'ae upendeze.
Kuna kitu nimekumbuka. Wakumbuka ulisema kwamba utanirekodia nyimbo moja. Sasa naona siku zinakwenda, zinakimbia. Hii hela tulioipata kwa nini tusirekodi? Kwa sababu hivi kuimba bila beat sometimes unakuta beat linakuacha inakuwa ukame. Unaona? Lakini nikiwa na beat hata wale mashabiki zangu wanasema yes, mshikaji kweli ana brand, yani lebo inakuwa.
Ah. Sasa hilo swala niachie mimi. Unajua kama sasa ushakuwa mtu mkubwa, unakwenda kusikilizwa na watu wengi, unakwenda kutazamwa na watu wengi. Hatutaki kufanya ujanja ujanja wala utoto. Ndio maana mimi mawazo yangu sasa hivi haya focus kufanya kwenye studio vidogo vidogo hivi hapa. Plan yangu mimi ni kubwa. Kuna mwanangu mmoja yupo Dar es Salaam huko, nataka niongee naye atutumie beat. Ile beat akishatutumia tunakwenda studio pale unaingiza. Alafu mwisho siku tunamtumia anafanya mixing mwenyewe. Akimaliza tu tunakwenda mjini huko huko Dar es Salaam kufanya video. Yaani tukimaliza kufanya video ukirudi hapo ukamatiki. Acha naomba kurekodi rekodi huku. Wewe sasa hivi mtu tofauti.
Ah. Basi sawa bro, fanya hivyo. Si unajua mimi kuimba kapela unajua inachosha, unajua? Fanya hivyo mwanangu.
Haina shida mwanangu.
Poa.
Kikubwa juhudi tu.
Au sio?
Bwana.
Nikuachie utakalia vyote.
Ah, wewe peleka bana.
Sinakujua kuna hela ya kutingisha miguu.
Wewe bwana. Nunua nguo, sitaki upumbavu.
Au usiogope bro.
Zingatia kupiga gym, unakaa na mwili kama katengasi, sitaki.
Tunafanana.
Msanii una hata muonekano bana. Sema safi. Haya ndio mambo nilikuwa nayataka mimi. Unakuwa msema Simba Simba. Hapa ni kuweka mguu juu, kukula bata. Hapa bata. Subiria sasa. We Jay.
Wow!
Nani kiti hiki mimi natoka mara moja nichukulie.
Good.
Poa. Sema si unajua hatukai sana ndugu yangu.
Msiani. Karibuni ndugu zangu.
Ah, asante. Ah, sasa ndugu yangu, unajua sisi sio wakaaji sana bwana. Si unajua tena. Ah, nilikuwa nimekuletea ile hela ile mzee ametoa ile hela. Eh, alikuwa ametoa shilingi 40,000. Kwa hiyo 10,000 nimempa Samueli hapa, 10,000 nyingine nimekula. Kwa hiyo 20,000 yako ya.
Yule mzee katoa ile hela.
Eh, ametoa.
Aisee,
Kanisaidia sana. Yaani hapa ninavyokuambia nasi ile imeisha. Kwa sababu hapa ninavyokuambia sasa hivi nimetoka studio. Yaani hii hela yote nilikuwa kusema imeisha kwa sababu nataka nikampe producer yote. Kwa hiyo yaani nilikuwa nafikiria nitaipata wapi. Kwa hiyo yani kama mmenisaidia. Asanteni ndugu zangu.
Haina shida. Alafu ningependa nikwambie nikushauri kitu kimoja ndugu yangu.
Naam.
Yaani kwenye hizo kazi za muziki hizo, mimi ningeomba tu upambane, piga moyo konde kwa sababu Mungu ndo anatoa riziki. Wewe hujui siku yako, wewe pambana tu. So unajua tena? Kwa hiyo sisi acha sisi tukuache hapa, sisi twende. Tunataka tuende kule juu kile kilingeni kule.
Asanteni sana rafiki zangu. Mimi labda niwaambie tu kwamba kuna swala la kupambana huko. Sasa napambana sana. Yaani najitahidi sana.
Ah.
Najua ndugu yangu nikifanikiwa mimi nawe nimefanikiwa.
Ndio ni kweli.
Hususan mimi mdogo wangu Samuel najua unapenda sana muziki. Kwa hiyo msijali ndugu zangu mimi.
Haina shida.
Kwa msijali. Ngoja nasikilize kidogo ibiti kama kwa upande wangu mimi mtasikiaje. Kwa upande wangu mimi iko safi kabisa.
Hebu na tusikie hapo. Sasa tuna muda huu.
Sawa.
Ngoja kwanza tusikilize beat tujaribu kusikia. Hapo sasa hapa unaingia na mistari sasa. Mistari hapa. Umeona? Mpenzi wangu nakupenda, jua nakupenda, usije ukaniacha baby girl, oh, ah, eh. Mimi nakupenda sana, kukuacha siwezi, nipende oh mama, si unajua nakupenda mimi kipenzi. Eh, yeah. Umeona sasa? Biti iko vizuri.
Sasa mimi nimekusikia Nasri, labda nikushauri kwa sababu najua wewe ndugu yangu unapenda sana muziki.
Ndio. Ndio.
Na wewe unapenda sana mazoezi ya muziki kwa sababu unaona kuna kwenye biti kuna sehemu unatoka unaiacha, lakini kama ukifanya mazoezi naamini utakuwa sawa kabisa.
Kweli kabisa.
Kikubwa kwamba tupambanie ndugu zangu. Kwenye muziki tutatoboa.
Haina shida ndugu yangu. Haina shida. Mungu yupo tu. Piga moyo konde, au sio? Basi haina sisi tuende hivi juu kwa sababu baadaye tunamishamisha pale kilingeni pale.
Sawa ndugu yangu.
Kwa hiyo
Kwenye vilingi kule.
kule juu kule. Si unajua tena?
Basi sawa, mimi bado naandaa jambo hapa. Kila kitu kitakaa sawa.
Ah. Basi haina shida.
Poa. Poa, lakini siwatoi ndugu zangu.
Basi haina noma. Ah, sio utasijali.
Bro.
Baadaye.
Poa ndugu yangu.
MC amufanye MC uchwala nazidi kwa kokotoa bila ya ndala sabuni msubiri ndoa. Mbaya. Mbaya. Mziki ni ibada na mziki kwangu ni verse. Mziki kwangu ni ibada na vesi kwangu ni misa. Usikufanya mnafanya kazi ya kanisa. Hip hop kwangu ni dawa, leo mtapona kabisa. Kama ingekuwa ni demu msingeza hata kumfikisha. Na si flow, nikiflow na flow zaidi ya kugisa. Kisu chenu ni kiduge, hamwezi toboa star. Hata kama nyi mkibugi mistari mutapaka. Habari imeshatembea tayari ishatapa. Visu vidugi njoweni mtoboe star. MC visu vidugi njoweni mtoboe star. Ukweli utabaki wazi hata kama mukikataa. Mziki kwangu ni ibada na vesi kwangu ni misa. MC hamwezi kufanya, mnafanya kazi ya kanisa. Nyimbo zangu ni ibada, mistari kwangu ni misa. Mziki kwangu ni ibada na vesi kwangu. Nakimbia sana.
Muziki kwangu ni ibada na vesi kwangu ni misa.
Sigara. Vipi kaka?
Ah, fresh brother, show.
Marahaba, vipi?
Ah, kwema.
Vipi sasa kazi ushaua?
Kazi nishamaliza tayari, kwa kusubiri wewe tu.
Ah, vizuri. Sasa malizia kuandika hapo, baadaye nitazikagua na mimi. Lakini kesho si unajua siku kuna kurekodi.
Ah, sawa brother, usijali. Nipo hapa natengeneza panchi. Si unajua msanii panchi.
Ah, poa.
Ah, poa brother. Kila nkifanya sifanye vile naweza, sichani tu Kiswahili kidume hadi Kiingereza. Hii ngumi ni ya mzungu, umekutana na maiweza. Kila wanapokaza nazidi kuwalegeza man, tungo ya kizungu jinsi ninavyochana MC yamna. MC hamwezi kufanya, mnazidi kufanya fyongo, jinsi natoa tungo kama tenzi amani fongo. Wengi mnaogopa kifo na mliumbwa kwa udongo, nazidi kuwachanganya huku kikuna.
Hewallah, Mungu kanipa nilichomuomba, mashallah, raha na wala sishiriki huba tulimenisomba nala nalala, jamani raha nitakurinda kwa kunuti, nitapigana jihadi, pendo liwe madhubuti, wasingie waganga, wapambe viburushuti, wape chai kwenye jage yetu tamu biskuti, wasitie mchanga. Maina, unazo gani mpenzi wangu? Okay, mimi nishajua nyimbo kwa naipendaga. Hata nadharia hainaga so yaligombana ya kale, ufurahia kunguru nafuu, wakigombana palale, moyo na wakamoto kifuu, akanchoma maumivu shale. Enyi malaika mlio juu, shusheni amani tawale. Maina, hebu niambie una shida gani? Mbona mimi sijakuzoea hivi mpenzi wangu?
Jana tulivyorudi, mama alinipiga.
Mama alikupiga? Pole sana mpenzi wangu. Nafahamu hakuna mama ambaye anapenda mwanae apoteze muda. Mimi naona mpenzi wangu tukubaliane tu na mama anachotaka.
Una maana gani?
Tukubali tu kwenye msimamo wa mama wewe uliosimamia.
Ina maana tuachane?
Force on the beat fire.